Serikali italipa madeni yote kiasi cha shilingi bilioni 43.39 yanayodaiwa na watumishi wote wa umma wakiwamo walimu baada ya kufanya uhakiki wa kujiridhisha kwamba hao ndio wanaoidai serikali kwenye madai sahihi. Serikali imesema hayo yote yanatokana na uhakiki uliofanywa na serikali imefanikiwa kuokoa kutokana na zoezi la kuondoa watumishi hewa na wenye vyeti feki kiasi cha shilingi bilioni 84.22, na madai hayo yataanza kulipwa kwa mkupuo kwenye mshahara wa mwisho wa mwezi huu. Allen Silveri anayo taarifa zaidi kutoka huko Dodoma.
Kabla ya uhakiki, watumishi 82,111 walibainisha kuidai serikali kiasi cha bilioni 127 na milioni 600, lakini baada ya uhakiki kufanyika na serikali ikabainika kuwa watumishi sahihi wanaostahili kulipwa ni 27,389.
Madai haya yalikuwa ya muda mrefu na mengine madai haya ni ya kuanzia mwaka 2005 hadi mwaka 2017. Madai haya yalijumuisha mishahara ambayo isiyolipwa, tofauti ya mishahara kutokana na kukaimu na nyongeza za mishahara zilizotokana na kupandishwa vyeo na kuchelewa kurekebishiwa mishahara. Sasa kama nilivyosema, tulihakiki. Matokeo ya uhakiki. Kama nilivyosema, madai yote yalikuwa bilioni 128 milioni 605 128,872 na senti 81 kwa watumishi 82,111. Madai ya watumishi 27,389 kati ya hao 82,111 ambayo yana jumla ya shilingi bilioni 43 milioni 393 laki 976 elfu 807 na senti 23.
Yalikuwa ni madai ya muda mrefu ambapo serikali imetafutia mwarobaini wake na imebainisha kuwalipa wale tu ambao wamehakikiwa na kuthibitika kweli wanaidai serikali. Allen Silveri, Azam News,